Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema viwanja 4818 vimetambuliwa katika kazi ya urasimishaji ardhi hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu katika maeneo ya Kimara, Chasimba na Makongo Juu jijini Dar es Salaam.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya makazi duniani jijini Dar es Salaam, Waziri Lukuvi amesema kazi ya urasimishaji inatarajiwa kufanyika pia katika manispaa za Musoma, Kigoma, Tabora, Sumbawanga, Singida na Lindi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Dominic Mokiwa.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametumia maadhimisho ya siku ya makazi duniani Dar es Salaam kubainisha mipango ya serikali ya kuwa na makazi bora ya wananchi. Mipango hiyo ni pamoja na urasimishaji ardhi ili kuondokana na tatizo
wa makazi. Mkakati wa kurasimisha makazi nchini kwa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi katika makazi yasiyopangwa, yani squatter, utasaidia kupunguza makazi holela na kuongezea usalama wa miliki. Wizara kwa kushirikiana na halmashauri za miji, manispaa na majiji inafanya juhudi za kurasimisha maeneo mbalimbali nchini ambayo hayajapangwa kisheria. Urasimishaji utakuwa ni chachu ya uboreshaji wa makazi ambapo wananchi wataweza kupata usalama wa miliki na hivyo kutumia ardhi hiyo kama dhamana ya kupata mikopo kwa taasisi za fedha, maeneo kwa ajili ya miundombinu.
Waziri Lukuvi amesema ili kuwa na makazi bora, serikali itatoa mitaji na mikopo ya nyumba, ambapo thamani ya mikopo ya nyumba iliyotolewa hadi sasa imefikia jumla ya shilingi bilioni 374.5. Waziri Lukuvi amesema ili kukabiliana na changamoto ya ukuaji wa miji, serikali inasisitiza maeneo mbalimbali ikiwemo. Waziri Lukuvi amesema ili kukabiliana na changamoto za ukuaji wa miji, serikali inasisitiza maeneo mbalimbali ikiwemo usalama wa umiliki wa ardhi, ambapo Wizara ya Ardhi imeanza kutekeleza miradi wa usimamizi wa ardhi ambao utaanza kutoa hati salama za kielektroniki kuanzia mwakani kwa kanda ya Dar es Salaam. Waziri Lukuvi amesema serikali inafanyia mapitio sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya nyumba, huku Wizara ya Ardhi ikishirikiana na mamlaka za upangaji katika uandaaji wa mipango kabambe ya miji, manispaa na majiji. Waziri huyo wa ardhi amesema hadi kufikia Septemba 30 mwaka huu, rasimu ya mipango ya jiji la Mwanza, manispaa za Mtwara, Iringa, Tabora, Musoma pamoja na mji wa Kibaha zilikuwa zimekamilika.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea maeneo yaliyopendekezwa kujenga mji wa serikali na kujiridhisha kuwa yanatosha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu.
Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema ameridhishwa na maeneo yaliyotengwa na Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA yanayofaa kuwekeza kwa ujenzi wa miundombinu ya biashara kama masoko na hoteli pamoja na viwanda.
Ziara kuzunguka Dodoma yenye lengo la kuona maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu. Tunaposema makao makuu, maanake maeneo ambayo yanafaa kujenga ofisi za serikali, maeneo ambayo yanafaa kujenga makazi ya watumishi. Lakini pia nataka tu, kama ambavyo tumekaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, pia tumepita kuona maeneo yote yaliyotengwa na CDA ambayo yanafaa kuwekeza kwa ujenzi wa miundombinu ya kibiashara kama vile mahoteli, masoko. Tunakusudia kujenga pia kupanua maeneo ya kufikisha mizigo kwa njia ya treni kutoka Dar es Salaam kwa maana ya ICD. Kwa maeneo yote haya tumejiridhisha kwamba yanatosha. Tumeona maeneo bado yako mengi kuelekea Singida, uelekeo wa Iringa, lakini pia uelekeo wa kwenda Dar es Salaam. Ardhi ina nzuri, ipo ya kutosha, tunafika mpaka mpakani na wilaya ya Chamwino. Tunayo eneo kubwa, na kwa hiyo bado tunaridhika kabisa kwamba ujenzi wa makao makuu unaweza kutosha Dodoma. Mahitaji ya ardhi kwa yeyote ambaye anahitaji ardhi, tunaweza kumpa ardhi kwa ujenzi wa nyumba, na tunakaribisha wawekezaji wa ujenzi wa nyumba za kuishi watumishi. Hata kama mwekezaji anataka kujenga nyumba za kuuza, tunamkaribisha, ataweka mikataba na manispaa yetu ya Dodoma, Ili kuweza kumupa nafasi hiyo aweze kujenga nyumba, ili mwananchi yote anataka kununua nyumba aweze kununua.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Majaliwa amekaribisha wawekezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya ujenzi wa nyumba za watumishi ambao watajenga nyumba za makazi na kuziuza kwa watumishi wa umma na wananchi.
Waziri Mkuu amebainisha kuwa mwekezaji atakayekuwa tayari awasiliane na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana ambaye ndiye anayeratibu shughuli hiyo, huku akikaribisha wawekezaji wa ujenzi wa hoteli za kitalii na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA Pascas Muragili akisema maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi huo yanatosha.